Hello ladies and gentlemen, habari ya muda huu. This is a beautiful day again. Tukija na kitu kipya kabisa ambacho tulikuwa tumeahidi kuwaletea. Lengo la Dienacademy ni kujaribu kutoa elimu, kutoa experience ili tuweze kupata mindset pamoja na mtazamo sahihi kuhusiana na digital entrepreneurship. Kwa sasa tunapokuja swala zima la blockchain ecosystem, na hasa watu wengi tumeface au tumefocus zaidi na mambo ya crypto, cryptocurrencies, crypto assets, etc. So leo we are going to have our first episode of Inkryptus Diaries. Kama unavyojua, Inkryptus ni moja kati ya project ambayo tumekuwa tukifanya nayo kazi kwa muda mrefu na ni project ambayo imeleta matokeo mengi sana kwa watu. Sasa tulikuwa tunasubiri at least watu wazidi kupata experience tofauti, kwa sababu watu wengi ambao tuko nao kwenye Inkryptus wamekuwa wakiface changamoto tofauti tofauti toka huko nyuma, wakati tunaanza kuadopt matumizi ya ujasiriamali kwa njia ya kidijitali kupitia ecosystem ya blockchain. So first episode of Inkryptus Diaries, we are going to have my brother Hergad Maro. Welcome to the session, brother.
Asante sana Mr. Tony.
Kwa wale ambao hawamjui Hergad Maro, kwa nini nimemchagua wewe mtu wa kwanza? Kwa sababu we have a very long story to share about when it comes to digital entrepreneurship. Mwaka 2017 kama sio 16, wakati mimi bado ni mwalimu Kibiti, moja kati ya watu ambao walini inspire mi kuacha kazi, ambao walitangulia kwenye ulimwengu, although the experience was not that good, but that was a humble beginnings ya pale ambao tumefika leo. Maro alikuwa ni mtu ambao mimi nilikuwa namwangalia kama ni guru wa crypto, mpaka nilimsemugi Hergad Bitcoin kwa sababu nilikuwa naamini yeye ndio kiongozi wa Bitcoin maisha haya, lakini zote ilikuwa ni kuto kujua na lakini pia tuseme namshukuru kwa sababu alinifanya nione kama kuna kitu ambacho naweza nikakipata huko. Kwa hiyo tumepitia vingi, changamoto nyingi ambazo leo tutaenda kuziongea na tutaenda kuzi experience pia mpaka tumefika leo kwenye Inkryptus ilikuwa kwaje, how he was my inspiration and then later on I became to be one of his teacher kwenye haya mambo. It's something very cumbersome, but it is, na mtapata kwa nini. So brother, kabla hatujaanza chochote, naomba ujitambulishe and then you give a little bit of introduction, then tuweze kuanza kujua mengi kutoka kwako, tujifunze.
Okay, asante sana Tony.
Yeah.
Yeah. Kama ulivyosema kwa majina naitwa Hergad Maro, ni rafiki mshikaji.
Yeah. Mshikaji wa zamani.
Yeah, mshikaji wa toka zamani sana.
Toka zamani, I mean.
Yeah. Na tumekutana, kilichotukutanisha kama ulivyosema ni teknolojia ya Bitcoin.
Yeah.
Yeah. Mwaka 2000 na I think ni 17.
17, 17.
17, 17, yeah, 17, 18.
Yeah, 17, yeah.
Yeah. Yeah, kipindi hicho wote hatujui. Yeah.
Ila wewe ulitangulia.
Yeah. Wote tulikuwa hatujui. Yeah, mimi nilitangulia.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kilichotukutanisha ndio hicho, mpaka sasa hivi tunaendelea kufanya kilichotukutanisha, na namshukuru Mungu kwa kweli tumepiga hatua kulingana na pale tulipokuwa kipindi tunakutana.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yeah. Na kama ulivyosema, mimi nilitangulia, nilikuwa najua vitu vichache ambavyo wewe ulikuwa huvijui kwa kipindi kile.
Sivijui exactly.
Yeah.
Yeah.
Ila kwa saizi kweli ni mwalimu wangu. Nakiri.
Lakini ni vizuri wakati mwingine mwalimu huwa anampa njia mwanafunzi, then mwanafunzi anaweza akafanya extra miles na mwalimu akawa proud. So it's not bad actually.
Yeah. Yeah, sure.
Nadhani hata mimi nilivyokuwa nafundisha Kibiti, nina baadhi ya wanafunzi wangu ambao niliwafundisha kemia na biology, baadaye nikaja nikawafundisha mambo ya crypto, lakini I have one of my guy tunafanyaga sana session inaitwa Charity. Yeye ana, of course kuna vitu naweza nikawa nazidi kujua, lakini yeye anajua vingi zaidi hadi kukodi sasa na yeye anajua.
Yeah, Charity
Yeah, so it happens. Yeah, so getting straight to our first episode ya Inkryptus Diaries. Kama vile nilikuwa nimeku headlight kabla kwamba bwana tutahitaji kupata experience kutoka kwako mpaka leo tunapofanya Inkryptus ili watu wengine pia waweze kujifunza.
Yes.
It's not about showing how much you have achieved, but it's about sharing the experience kwamba tumepitia wapi, changamoto zipi.
Yeah.
Kwanza kabla ya kuanza kuuliza maswali yangu, how do you feel to be the first I mean guest katika episode zetu za Inkryptus Diaries?
Kwanza niseme tu I'm humbled and I feel privileged ya kuwa hapa wa kwanza, na najua kabisa kuna watu watakuwa wameshakutafuta kwa watu kibao kwamba bwana Tony, Tony bwana, kwa sababu niliona umetangaza kwenye group pale kwamba utafanya hii series.
Yeah. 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 I have to be the first one. Yeah.
Kwa hiyo na imani kuna watu watakuwa wamekutafuta, ila ukanitafuta mimi wewe mwenyewe kwamba bwana Mr.
Yeah. Yeah, definitely, definitely. Yeah.
Maro, you have to do this.
Kwa kweli mimi nashukuru.
Na kama hautakuja nitakufuata.
Yeah, you did that. Yeah, mimi nashukuru kwa hilo kwa kweli.
Yeah, actually I really appreciate for your time as well kwa sababu najua una mambo mengi, lakini you gave your time kwa ajili ya kuweza kusaidia jamii pia iweze kujifunza.
Yeah. Umenipa nafasi.
So kwanza kabisa kabla tujaanza kuchimbua kuhusu Inkryptus na nini, nataka kujua yani ilikuwa kuwaje katika series yako ya kuzijua biashara zozote, whether zilikuwa ni scam, whether zilikuwa ni nzuri, kabla ya Inkryptus, ulichokuwa unakiamini na ulichokiexperience na ulichokipata. Can you share us a little bit? Of course nitakuwa nikikuuliza some of the things, lakini I want to know mtazamo wako kabla ya Inkryptus kwenye mambo ya cryptocurrencies.
Ah, okay. Kabla ya Inkryptus,
Yeah.
kwanza naweza nikasema nilikuwa na knowledge ndogo. Yeah. Kwa hiyo hata usishangae nikikwambia ni namna gani nilikuwa nachukulia crypto kwa ujumla. Crypto bwana, mimi nilikuwa najua kwa kipindi kile ni sehemu ambayo naweza nikaingia nikatafuta token pale nikainunua
Yes.
nikaishikilia nikakaa miezi 3 ikashoot, nikasell, nikapata hela, nikasepa. Na nimefanya hivyo.
Yeah.
Unanunua token, unajua kabisa bana, hii token nainunua, kwamba hii token nainunua, najua baada ya muda fulani hapa itapanda, naiuza, napiga hela, naondoka. Lakini ilikuwa haitokei kama ilikuwa haitokei kabisa.
It's not happening like always.
Yeah, ilikuwa haitokei kabisa yani. Yani ni mara chache sana nimefanya hicho kitu na kikaleta matunda.
Yeah. Kikaleta matokeo.
Kwa hiyo ilikuwa ni mtazamo wangu. Nilikuwa najua ni sehemu ambayo naweza nikaingia overnight nikatajirika.
Yeah.
Yeah.
Na nadhani hilo swala la kununua coin ili ipande ni changamoto ambayo watu wengi wanaiface. Nadhani hata juzi nilikuwa nimeshare ile screenshot, ile screen recording nilikuwa naonyesha mimi mwenyewe nilivyokuwa na panic kipindi cha nyuma.
Yeah.
Unanunua mtu mpaka Bitcoin moja kwa dola 9,000, lakini una panic baada ya siku mbili unaiuza. Na kumbe shida kubwa kama nilivyokuwa nimeongea last time, nadhani ilikuwa tulikuwa hatujui tunataka kuinvest kwenye nini zaidi ya kufukuzia kwamba ninunue bei ndogo ikipanda mimi niondoke, lakini tulikuwa hatuinvest kwenye wazo la biashara.
Kabisa.
Yeah, probably that could have been the problem. So mtazamo wangu kipindi kile ilikuwa nichukue ipande, na so far tukizungumzia kwenye swala zima la hiyo kuhunt price tag ambayo nadhani ndio changamoto ya watu wengi kwamba ninunue bei ndogo ipande bila hata kujua nini kipo nyuma ya coin.
Nitoke.
Kilikutengenezea mentality ipi baada ya kuona labda sometimes unanunua una expect ipande alafu unakuta ndo haji appreciate kabisa?
Ah, hiyo bwana, kwanza ilinikatisha tamaa. Ilinikatisha tamaa.
And that was my second question, like did you feel like kuna muda ulikuwa unakata tamaa kuhusu mambo ya crypto?
Aha, okay. Oh,
Umejibu kwa moja kwa moja, let's go.
yeah. Yaani ikanifanya kwamba nikaanza kutokuamini crypto tena.
Okay.
Yeah, nikakaa nikasema crypto bwana, it's not my thing.
Yeah.
Yeah. Bora nitafute mambo mengine, bora nijifunze kulima hata matikiti.
Yeah.
Yeah. Unaona, hakikuwa kitu kibaya, lakini ni kwa sababu tu nilikuwa ninaingia kwenye crypto bila kufanya
Research na approach yako ina maana haikuwa sahihi.
research. Yeah. Kwa hiyo
That was not a, ilikuwa ni moment ya kujifunza, lakini pia I believe.
yeah, ilikuwa ni moment ya kujifunza.
Sasa tukirudi tena kwenye swala zima la wewe kupoteza. Of course I believe kuna wakati ulipoteza kwa sababu inawezekana ulinunua coin sahihi, lakini kwa sababu ya pressure ya kutaka coin ipande, like okay, I feel like nimenunua hii coin baada ya miezi miwili nataka ipande, kama tunavyokuwa tunadanganyana, bula ni mwezi ujao. Ehe.
Yeah.
Ishawahi kutokea umeibiwa au umekuwa scam kwenye biashara ambayo unaona kabisa hapa kweli niliweka kwenye scam? Achana na hii kwamba kuna sometimes unakuwa umeinvest kwenye business sahihi, lakini approach ilikuwa ndo wrong. Lakini kuna muda ishatokea umeinvest kwenye scam ikakupiga kabisa, mbona ukajua hapa eh.
Yeah, definitely. Yeah. Hiyo tena hiyo tone.
Yeah.
Ha, hiyo nimepigwa.
Yeah.
Ah, nakumbuka ilikuwa ni 2000 na I think 21.
Yeah.
Ilikuwa ni 2021. 21 20, sina kumbukumbu nzuri hapo. Tukawa tumeingia kwenye, tumenunua coin fulani hivi. In fact nilikuwa mimi na mshikaji wangu mmoja.
Eh.
Mshikaji wangu mmoja hivi anaitwa Chambuya.
Eh.
Anaitwa Chambuya.
Chambuya wherever you are.
Kama ataiona hii interview atakumbuka bwana.
Eh. Lazima atakumbuka. Yeah.
Tukawa tena ilikuwa ni staking.
Eh. Okay.
Yeah. Sasa tumestake. Ile coin bwana ilikuwa na APY mpaka ya Mpaka ya 500.
Wow.
Ya 500 kwa mwaka, 500 sio 600.
That was huge. Ilikuwa kubwa sana.
It was very huge APY.
Yeah.
Kwa niko na mshikaji wangu pale, tulikuwa tunakaa kwenye the same compound.
Yeah.
Yeah. Mshikaji na yeye wote tumesoma, tuna degree zetu, mshikaji naye amemaliza UDOM. Tukaingia tukastake. Kipindi kile tena wakati tuna stake ile pale, ilikuwa ni tunatumia, ilikuwa ni decentralized kabisa. Ni ile unaweka coin zako kwenye wallet, kwenye Trust Wallet.
Ah. Labda Trust Wallet.
Tena kumbuka tunatumia MetaMask. Afu unaingia kwenye website yao, una connect na MetaMask.
Ah, okay. Una connect.
Yeah.
Ah, yeah.
Ndo tulichokifanya kipindi kile. Ilipanda. Unaona? Ikapanda. Yaani kwa sababu inaonekana watu walivyokuwa wanainunua inapanda, ikashuti ikashuti, na kweli kwa siku ulikuwa unapata nani kubwa sana, distribution kubwa sana.
Yeah. Hivyo nani return kubwa sana.
Yeah. Overnight. Unaamka asubuhi, yani ile coin ni imeporomoka.
Watu
Yani imeporomoka.
walikuwa wanafanya timing usiku.
Watu kwa yani I say. Kwa hiyo ni tukawa tumepoteza hela kwa staili kama hiyo.
Wow.
Na hapo kipindi niko na mshikaji wangu hapo mambo yalikuwa hata sio bado sana.
Yeah, hali sio hali bado.
Na sasa bora hata mimi mshikaji wangu yule ndo alikuwa
Aliona kama ndo tumaini ndo hili tena.
basi alafu sasa kumbuka hapo mshikaji wangu mimi nilikuwa najua kuliko yeye.
Yeah.
Yeah, and najua kubwa kuliko yeye, kwa sababu hata kwenye hiyo issue mimi ndo nilimwambia, nikamwambia bwana kuna issue hii hapa napata.
Experience yako ilikuwa ni kubwa kuliko ya kwake. Yeah. Hebu angalia.
Na mwanzo ni kweli unapata.
Yeah.
Hebu angalia, kumbe bwana ile ilikuwa ni rug pull.
Rug pull nadhani kwa kipindi kile, of course kwa muda ambao umetaja 2020, 2021, kwa sababu kipindi kile ndo DeFi stuffs zilikuwa zinakuja kwa speed.
Yeah.
Kwa rug pull kilikuwa ni kitu ambacho hakiko familiar kwa watu wengi. Watu walikuwa na coin ikishuka bwana itapanda tu bwana, usijali.
Kwa hiyo ilishuka bwana usiku, tukawa tumepoteza hela zetu.
Hamna liquidity, hamna nini, una macoin yako toa.
Hamna kitu, yani ile ilikuwa ni pure scamming ile pale.
This is a very good lesson actually. Nadhani watu wengine pia ambao wanasikiliza, I'm very sure kuna watu ambao wameshapitia changamoto ya kununua coin afu akaamka asubuhi hiyo coin haina value. Kwa sababu mimi mwenyewe ni, to be honest, nimekuwa nikisafiri na watu wengi Kenya, South Africa wapi, lakini Kenya ndo I have many clients. Nishatumia na watu kama hata saba wananitumia wallet, wametumia coin ilikuwa ina bei kubwa, afu ghafla anaamka asubuhi na macoin mengi lakini hayana thamani.
Hayana thamani.
So rug pull is there. I think it's one of the good experiences that watu watakuwa wameipata kwamba ukinunua coin usichase price tag peke yake, make sure unaangalia. Na hiyo kitu nadhani watu tunafundishaga sana kuhusu mambo ya tokenomics, kuangalia inflation factor, hiyo ratio kati ya coin zilizopo na pesa ambayo inafanya thamani ya coin iwepo. Apart from that experience ya rug pull ambayo uliipata 2021, of course kipindi cha nyuma hata mimi wakati tumeanza, I think tulipitia some scams ambazo zilikuwa zina claim kwamba wanafanya biashara ya Bitcoin, lakini zilikuwa ni Ponzi schemes.
Yeah.
Na zile biashara ukiangalia tulipitia changamoto kubwa kwa sababu sisi tulikuwa tunaamini Bitcoin inaweza ikatoa tu hela tu, yani hivyo. Kumbe zile kampuni nyingi zinatumia crypto kama njia ya malipo. Alafu wewe unachoenda kuinvest pale has nothing to do with cryptocurrency.
Yeah.
I believe umeshapitia changamoto ya kampuni kama hizo kunyuma zaidi huko.
Yeah.
Would you mind to share to people about that experience ya hizi Ponzi schemes? Achana na hizi za coin kupanda, kupiga rug pull, zile ambazo mtu anakuambia utapata 2% kwa siku, utatoa kwa Bitcoin, utatoa kwa USDT and all that.
Yeah, hizo nazo pia tumepitia.
Yeah.
Kwa sababu tumetoka mbali. Tumepitia pia na hizo. Unaingia unakuwa introduced na mwanzoni wakati wanazileta hizi Ponzi scheme nyingi sana zimetumia mgongo wa Bitcoin kama blockchain kwamba tuna trade crypto.
Yeah. Bitcoin. Blockchain pia. Yes.
Yes, after then yeah, tuna trade crypto afu tunawapa.
Yeah, umenikumbusha mbali sana. Yeah.
Kwa sasa wanakuambia kwamba tuna trade labda kwa siku tutatengeneza 2% au 1%, 2%.
Yeah.
Sasa wewe bila kujua unahisi kweli wa jamani traders.
Yes.
Kwa unakuta unaingia, na nimeingia of course hizo hapo.
Hata mimi yani, back in days.
Lakini mwisho wa siku ni kutokujua, ni kukosa tu elimu.
Yeah.
Unakuta unaingia, unaweka hela yako, at the end of the day jamaa wanakuja, unashangaa tu siku moja tu maintenance au withdrawals zinagoma na nini, ya, unakuwa tayari mmeibiwa.
Maintenance zinagoma. Yeah. Na vipi kuhusiana na, kwa sababu kutokana na kwamba makampuni hayo mengi yanatumiaga hook ya Bitcoin kama ndo biashara ambayo wanaifanya, na unakutana na watu wanakwambia Bitcoin imenitapeli, Bitcoin ilifungia akaunti zangu and all that. How is that experience ukisikia mtu anakwambia saizi bwana mimi Bitcoin ilinitapeli?
Unachukuaje na what you can share to people about Bitcoin itself?
Huwaga najaribu sana kutumia nguvu nyingi kumwelekeza mtu anayesema hivyo kwamba bwana, hauwezi kuibiwa na Bitcoin, lakini wengi waga hawanielewagi.
Yani sana leo useme nimeibiwa na shilingi yani.
Yeah, exactly. Yeah, umeona? Kwa hiyo unamwambia mtu kwamba Bitcoin haijakuibia, wewe umeibiwa na mtu ambaye alikuwa behind ya project fulani, lakini sio Bitcoin.
Yeah. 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 Ndio.
Bitcoin kama Bitcoin haiwezi kukuibia, ile ni asset, haiko owned na anyone. Kwa hiyo hujaibiwa na Bitcoin, lakini mtu anakuambia hamna, hamna bwana, niambia hapana.
Yani sana leo tuseme mtu ameenda kununua gari akatumia M-Pesa kufanya transfer hela au benki fulani akatuma hela kwa yule mtu. Baada ya kuibiwa hajapewa gari lake, aanze kuidai benki au kudai labda M-Pesa au aseme labda shilingi imeniibia.
Yeah. Yeah.
That's the concept ambayo tunaiona tukiwa tunafanya yale makampuni, kwa sababu crypto inatumia kama mode of payment, lakini the idea where we are going to invest, that is where the scamming is.
Yeah. Yeah.
Yeah, so it's really something ambacho watu inabidi wawe makini. So in that case utamshauri nini mtu ambaye ndo anataka kuanza biashara za crypto sasa hizi?
Mimi nafikiri kitu kikubwa ambacho naweza kumshauri mtu, kwanza kabisa, knowledge first.
Yeah. Knowledge.
Yeah. Yani knowledge ndio kila kitu ndugu yangu.
Yeah.
Hauwezi ukaenda una invest sehemu haujui una invest kwenye nini.
Ndio.
In fact sio kwenye crypto tu, hata ukiangalia maisha ya kawaida.
Yeah.
Huwezi ukaenda una invest, unataka mfano unataka ulime. Huwezi ukaenda ukasema okay, kesho bwana naenda naanza kulima.
Hujui kilimo kikoje, changamoto zake, yeah.
Hujui na kilimo kikoje, unataka kulima kitu gani, kinalimwa wakati gani, soko lake likoje, ni problem gani unaweza ukaface wakati unalima.
Soko lake likoje. Yeah. Ndio.
Hauwezi, yani hautatoboa.
Yeah.
Kwa hiyo sio kwenye crypto tu, kwenye maisha ya kawaida pia.
Usifanye kitu kama huna uelewa nacho.
Kama unaelewa. Lakini kikubwa sana kwenye crypto bwana ni elimu.
Yeah.
Yeah. Wanakuambia kwamba usinunue, wanakuambia kuna msemo unasema usinunue coin
Yeah.
kama huwezi kuelezea ni kwa nini unainunua.
Exactly. That's very true.
Yeah. Unanunua kwa sababu eti kwamba itapanda bei.
Itapanda bei. Kwa nini ipande?
Kwa nini ipande?
Of course you have to be with a concrete reason kwa nini umeona kwamba hiyo ni moja kati ya asset ambayo unahitaji kuwa nayo kwenye portfolio yako.
Yeah.
Yeah, it's very true. Yeah, niko na swali moja. Of course you have explained so many things concerning challenges ambazo umekuwa ukizipitia na pia umetuelezea kwamba mtu ni vizuri ukawa na knowledge kabla ya kuamua kuanza. Kwamba ujue kabisa unafanya kitu gani ili uwe na informed decision making capacity.
Yes.
Unawazungumziaje hawa watu ambao huwa wanapata knowledge kuhusu blockchain ecosystem lakini hawana uelewa? Unajua unaweza ukapata idea lakini ukawa hujaielewa, si ndio? Alafu ukatumia advantage ya wewe kutokuwa ya wewe kuwahi kuijua idea kwenda kuwadanganya watu, and maybe unakuta wanafanya show off kwa kutumia whatever that they have made, gari, hata screenshots za withdraw and all that. Unamshauri nini mtu ambaye anafanya hivyo, lakini pia na yule ambaye anaamini katika matumizi ili ndo afanye maamuzi kwa kuamini kwamba kama mtu anatumia hela sana, ananunua gari, anaposti nini, ndo hii biashara itakuwa nzuri? Katika watu wawili unawapa ushauri gani? Huyu ambaye anafanya show off kwa kutake advantage ya watu kutokuwa na uelewa ili awaibie, whether kwa kuelewa kutokuelewa, lakini pia na yule mtu ambaye anaamini katika material things instead of the logic validity.
Mimi narudi tu pale pale tu.
Yeah.
Nafikiri bado mtu anakuwa anahitaji kujifunza. Ukimwona mtu anafanya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa sababu kama kitu ni kiko genuine, you don't have to flash, ukaflash hela nini hawa.
Yeah. Right, yeah.
Kwa sababu hata sisi toka tunafanya Inkryptus mwaka wa ngapi usaizi, mwaka wa
Unakaribia kwenda mwaka wa tatu sasa. Tuseme it's so complete.
no, no, no.
Kwa wewe ni more than 5 years kwa sababu you were there in the first day.
Kwa mimi, yeah, kwa mimi ni five, I think itakuwa ni 5 years.
Five years of course. Yeah.
Kwa sababu hata nikijaribu kuangalia, ngoja kwanza nikuonyeshe hapa. Nikijaribu kuangalia contract yangu ya kwanza. Contract yangu ya kwanza hii hapa. Ilikuwa ni ya Pancake. Hii hapa Pancake, so kama unaiona hii, ngoja hapa ndo utaiona vizuri.
Ehe,
Hii hapa, angalia, ilikuwa ni
ilikuwa ni Septemba 2021 saa 6 na dakika 10 na tulikuwa pale Istanbul.
yeah, hiyo ndio first contract ya Inkryptus nimeingia 2021.
Yeah. Nimekumbuka, yeah, right, definitely. Kwa hiyo ina maana unakimbilia You are closing to 5 years now.
Kwa it's been Yeah.
Perfect.
Kwa it's been a while.
It's been a while, yeah.
Yeah. Kwa hiyo sihitaji kuonyesha kwamba eti nika flash labda hivi kwamba hela hizi
Ila hizi hapa nime withdraw na nini.
Why would I do that?
Definitely there is no need to prove a point. Kama unachokifanya na unachokiongea ni sahihi, you don't need to prove a point.
Yeah. Yeah.
Okay, sawa. So knowledge is the key part ya kufanya maamuzi. Lakini tukiangalia your experience kabla ya Inkryptus, tumeweza kuona umepitia changamoto nyingi ambazo in one way or another zilikufanya sometimes ukahisi hata ku give up kuhusu mambo ya crypto. Inkryptus imekubadilisha vipi discipline kama investor wa mambo ya cryptocurrencies kwenye space ya digital entrepreneurship?
Kwanza Inkryptus kwanza imerudisha kwanza imani.
Yeah. Sawa sawa.
Yeah, imerudisha imani. Kwa sababu nakwambia nilikuwa nimesha give up.
Yeah.
Pamoja na scam zote hizo na nini. Alafu kuna ile ilikuwa ni crash ile ya 2022 ile I think.
Ya 22, yeah, kulikuwa na crypto, yeah, baada ya nani?
Ilishia 22. Baada ya COVID
Baada ya COVID ilipanda sana, afu ikaja ikatokea winter moja hatari sana.
afu ikaanza kushuka
Ilikuwa ni 2022. Crypto winter ile ilikuwa balaa.
21, 22 hivi.
Ile ilikuwa balaa kwa sababu kuna project zingine zilishindwa kusustain kwenye market zikapita kabisa, including FTX. Yeah.
Ile bwana, ile ilikuwa ni balaa. Yaani ile mimi ndio ilinifanya nikaona hamna.
Yeah. Hapa hamna kitu tena.
Kwa sababu gani? Unajua kilichotokea?
Yeah.
Wakati tumefanya ile business yetu ile nayo ikafeli.
Yeah.
Then
Lazima tuongelee hiyo pia. Watu wa forex.
ataingia cha. Nikaa nimeinvest kwenye coins kama tatu hivi kwa nimenunua.
Coins. Yeah.
Na niliinvest ilikuwa ni baada ya drop ya kama asilimia 30.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nikainvest believe ni kwamba asilimia 30 inawezekana ndio haiwezi kushuka zaidi ya hapo.
Hawezi kushuka zaidi kwamba this is a pullback ambayo it's more than enough, then na kipindi kile tulikuwa tunapeana moyo, ishashuka hivi, ikifika hapa lazima ipande.
Ya ishashuka hivi. Huwezi kuamini nikanunua. Yaani unalala unaamka asubuhi unakuta 10% loss. Ukikaa tena kesho yake unakuta tena 10%. Yaani ilikuwa ni mwendo wa kushuka.
Unaona, unajiuliza hapa nitoe au nisiache?
Ndio kilichotokea hicho.
I say.
Nikatoa, yani kwamba ilifika mahali sasa unajua ukiwa una follow up vile vitu unajikuta mpaka unapata notifications za video za YouTube zile. Unajikuta unaamka asubuhi uko bombarded na video za YouTube. Kila video ukiangalia unakuta wanakuambia Bitcoin kwanza ni bubble.
Crash, crash.
Anakuambia mimi niliwaambia, mtu anamwambia tu, mtu from anamwambia mimi nilikwambia, niliwaambieni angalieni video yangu ya mwaka fulani, niwaambia Bitcoin ni bubble.
Ambie. Hamna kitu hapa.
Hii sasa hivi haiwezi kurecover. Sasa vile vinakufanya unauza.
Unachanganyika. Alafu sasa ubaya unakuta ni wazungu.
Ya, wote ni wazungu, sasa hamna Waafrika.
Yeah.
Unauza. Kwa mtu anakuambia hii ni bubble na hapa haiwezi kurecover. Imetoka ilikuwa ni dola 68,000 kitu
Yeah, 68 ikaporomoka mpaka 15,000.
15. Umeona? Sasa ikiwa kwenye 30 huko kwenye 25 huko mtu anakuambia ni this is done.
Hamna kitu hapa. Alafu kesho unakuta, alafu sasa the bad thing kipindi kile pressure ya watu ilikuwa inakuwa kubwa. Wakiongea sana watu wanazidi kuuza. Kuna kuta umelala 25,000 ukiamka asubuhi 20,000.
Yeah. Exactly.
14.
Yeah. Unauza na wewe.
Unaona, hii hapa hapana, hii hapa hatuwezi kutoboa.
Hiyo.
So it was hectic honestly. And I believe kuna watu wengine pia ambao walipitia changamoto kama hiyo. Na sio na ubaya, kipindi cha nyuma tulikuwa tunaamini watu weupe wakiongea kwamba kama mzungu kaongea sasa mimi nitabisha ni nani?
Yeah. Yeah. Yaani kama mimi ndo kabisa naingia YouTube. Naingia YouTube labda na check pale kuna mtu labda amekaa ana crypto zake anazianalyze pale nini.
Yeah.
And I was so stupid. Unaenda unanunua.
Haujui kama ni nzuri ni mbaya. Wewe kwa sababu unaona si mzungu kasema bwana.
Yeah, unaenda unanunua. Na hiyo nafikiri sio mimi peke yangu, nafikiri kwa watu wengi sana.
Wengi, hata mimi mwenyewe ni kwa sasa wazungu wamesema hivi, wewe ni nani? Unajua hicho ni kitu ambacho hata tumekuwa tukiface kwenye video zetu tunazozielimisha. Mtu anaamini kwamba mzungu akifanya hivi basi obvious that is how it's supposed to be. It's not about the logic, it's about who has said. Kitu ambacho tunapotea sana. By the way, nilikuwa nataka kujua kitu kimoja kutoka kwako pia. Kwa sasa hivi tulipofikia baada ya kuengage na Inkryptus, trust yako kuhusu ecosystem za mambo ya blockchain na crypto imeongezeka au imepungua? Na which one has which, yani ni kitu gani ambacho kimefanya either ipungue au iongezeke? Trust yako kwenye ecosystem nzima ya mambo ya crypto.
Mi trust yangu kweli imeongezeka.
Yeah.
Sasa hivi I trust more.
Yeah.
Nikisoma Unajua sasa hivi yani kama nataka kuiangalia coin naisoma. Naingia ndani nasoma tokenomics. Kama unakumbuka kuna kipindi nikutumia screenshot zile, naingia nasoma zile kodi kabisa.
Ulikuwa unanitumia sana,
So mimi nimesoma computer engineering.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nasoma zile kodi. Umeona zile kodi ziko zinaeleweka alafu.
Zinaeleweka, of course. Yeah, I remember that time nilivyokuwa Brazil ulikuwa unanitumia sana screenshots.
Yep. Kwamba bwana hizi kodi zinasema hivi. Kwa hiyo unakuwa unaona okay, kumbe kinachosemwa ni cha kweli. Yani unasoma
It's not about the white paper maandishi, ila hata kwenye coding ya smart contract kule ya project imekuwa implemented.
No, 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 no. Unasoma kodi kabisa ya smart contract ile pale. Unaona implementation yake, kila kitu yani kinajieleza yani. Kama wakisema kwa mfano kama ya Inkryptus wakisema kwamba cap ni milioni 200, unaiona kabisa ile function ya cap milioni 200 ambayo ni imekuwa wanasema imekuwa adopted kutoka ERC ambayo ina limit milioni 200, ile haiwezi kubadilika. Yeah, wanaita immutable.
Sawa sawa.
Haiwezi kubadilika yani. Hapana. Hata aliyekodi mwenyewe hawezi kwa sababu ukishaita ile function ndio umeita ipo kwenye blockchain.
Hawezi kubadilika.
Haitakaibadilika.
That is good.
Yeah, kwa hiyo unakuwa unaona.
Sawa sawa. Sasa kitu kimoja ambacho tumekuwa tukikiemphasize sana sisi ambao tunajenga community ya Inkryptus ni kuavoid hype. Hype sisi tunaidiscourage kwa kiasi kikubwa sana. Vipi, tuambie ukweli, kuna kipindi ushai kuchase hype alafu uka regret baadaye kwamba ah, yani hapa nilienda na miemko tu hapa.
Unajua kwa nacheka. Umenikumbusha, yani umenikumbusha kuna
Kwa nini nacheka? Hii ni maajabu.
Hii ni maajabu. Unajua nini Tony? Kuna coin moja nilinunuaga. Na hiyo coin ilikuwa very hyped. Very hyped. Sio kama utakuwa unaifahamu, ile coin ilikuwa inaitwa Matic.
Ah, Matic.
Matic.
Ah, Polygon.
Yeah.
Yeah.
Nao wanaita Polygon.
Yeah, wameibadilisha jina.
Ile coin bwana, ile coin nilinunua kwa sababu ya hype. Aisi hakuna coin ilikuwa hype wewe Tony, nilinunua.
Walipump sana ile coin. Yeah.
Ile coin mpaka nakumbuka price nilinunua 1.2. Yeah. Of course sasa hivi unajua iko wapi? Iko 0.2.
Really? And that's the organic price of it.
Yani yeah, Tony, kuanzia nimenunua ile coin pale kwenye 1.2 mpaka leo hawajawahi, yani ni kwenda ni kushuka tu.
Haijawahi kurudi.
Inashuka tu. Inashuka tu. Mpaka ikaja mzee, okay, tunabadilisha jina, sisi tunabadilisha nini? Wakatoka kwenye Matic wakapeleka kwenye Polygon.
Polygon, yes.
Mpaka leo of course inaitwa Polygon. Lakini price yake ndio hiyo 0.2. Na niliisell kwenye kama 0.5 hivi kitu kama hapo.
Ukaona hapa bwana isiwe kesi.
Nikapata hasara. Chasing hype ilikuwa very hype. Yani kila mtu ukiingia YouTube wanakuambia Matic itaenda kupiga mpaka dola 10.
Matic, Matic. Inaenda kutake over.
Matic itaenda kupiga dola 10.
Kasema hapa naachaje hii.
Sijafanya research yangu mwenyewe, sijasoma white paper.
Hype ndo inapeleka maamuzi.
Acha kabisa ndugu yangu. Nikanunua Matic. Unaona? Lakini hata kuna mshikaji wangu mmoja hivi naye nikamwambiaga bwana, aliniuliza umenunua coin gani na coin gani? Nikamtajia tajia pale nikamwambia pia na pia nimenunua Matic. Na kumbe anaijua. Akaniambia ah, Matic safi sana. Hiyo safi sana.
Bonge moja la project hiyo. And I think that is the biggest mistake ambayo project nyingi za crypto zilikuwa zinafanya, kwa sababu walikuwa hawaelekezi watu kuinvest kutokana na potential ya project, ila walikuwa wana invest watu kwa hype kwamba hii ngoma itatoka hapa itafika bei hii. Kitu ambacho watu wakawa wana invest kwamba bwana, ngoja nisikilizie ngoma itapanda hii. Lakini of course Polygon sio kwamba ni project mbaya, ila ilikuwa overhyped. Kwa hiyo ilivyorudi kwenye uhalisia, sasa hizi ile bei yake ambayo ndio imekuwa stabilized for a longest period of time, ile ndio bei yake halisi sasa. Zile nyingine zilikuwa sio. Ndio maana huwa napenda kusema kwamba kwenye crypto kuna organic price na kuna zile tunasema hyped price. Hype price ni kama bubble, yani ikienda ruru itakaporudi lazima itarudi kwenye stabilization zone ambayo ndio organic price. By the way, tuseme tu kipindi wakati Inkryptus unaanza Inkryptus, especially wakati Inkryptus wameintroduce token yao, kilikuwa ni kipindi ambacho pia kilikupatia muda mwingi sana wa kujifunza na kusoma ili ufanye maamuzi. And I believe ulikuwa sometime unanipigia simu unaniambia, kwa hiyo Tony, uhakika mimi nikana kwambia soma. I remember kuna wakati nikakwambia kwamba bwana, mimi naamini wewe una uwezo wa kuanalyze hii project kuliko hata mimi ninavyoweza kuanalyze.
Yeah, totally.
Sema tu bado wewe ulikuwa hauna ile interest ya kuchambua chambua ma blockchain, ma smart contract uone nini kimeandikwa. Can you share with us the experience ile una Una sasa, okay, faith yako ilikuwa imeshuka kiasi kikubwa.
Nilikuwa nime give up.
Now you are getting back to the industry na unataka sasa kuinvest with a big and huge move, like, okay, now I'm making a good decision kwamba sasa let me invest with Inkryptus. How was the first experience zile za kwanza, especially kipindi kile nilichokuwa nabaki na kusisitiza, mwanangu, wewe kasome, najua unaweza kuisoma hii project vizuri.
Kwanza mimi kitu naweza nikakushukuru Tony. Ulikuwa unanisisitiza kwanza. Kwanza Maro, soma. When you're ready, utaniambia.
Karibu.
Kwa hiyo Tony, mimi nachoweza kusema bwana, ni shukurani
Sawa sawa.
kwa kuweza kunivumilia na pia kuni encourage nipate kwanza knowledge.
Sawa sawa.
Yeah. Maneno yako yalikuwa kwa kweli yananitia moyo kwamba bwana, soma, angalia project ilivyo, soma tokenomics, angalia framework ya biashara ilivyo, logic yake, elewa. Ukishaelewa fanya maamuzi.
Sawa sawa.
Yeah, hayo ndio yalikuwa maneno yako, sio njoo bwana weka hela utapata kiasi fulani.
Utapiga hela. Kwa sababu pia mimi ninachokiamini, jinsi unavyoielewa biashara ndio jinsi itakavyodetermine matokeo yako pia. Kwa hiyo nikaona, of course mimi toka nimechukua Inkryptus sikuona sababu ya kumpressurize mtu, kwa sababu I knew it's a project na it's having a valid innovation idea behind it, which is having a utility and organic demand is going to be there. Kwa hiyo sasa huwezi kuona kuna sababu ya kumhype mtu alafu utengeneze bubble. Ujue kuhype unatengeneza bubble. Ndio ile ile ukipasuka pa ngoma iko chini. And I believe kipindi kile pia baada ya kuanza we had some sort of transition period ambayo ulikuwa na trauma ya price kuporomoka. Yeah, kile kipindi bwana, nakumbuka kuna siku moja hivi nilikuwa nimelala. I think ulikuwa umeanza and then baada kama siku mbili hivi sijui ulipata wenge gani, nikashangaa Hergad Maro saa 11, saa 10:30, saa 11. Bro, vipi safi, uko poa? Niko poa. Ah, bwana, nimepata wenge fulani hivi hapa sasa. Huyu kijana bado ana trauma ya bei za coin kuporomoka. And I believe kile zile siku kwenye baada ya kukata simu pale nilicheka sana, nikasema huyu kijana huyu, lakini nikakusisitiza tena kasome vizuri tokenomics. Yani that is the only going is going to be the peace of your mind. Na nakumbuka kipindi kile nilijitahidi sana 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 kuto kufanya urafiki wetu usifanye kama sehemu ya wewe kuwa na imani na biashara. Kwa sababu hata siku hiyo nakumbuka ulikuwa unaniuliza nikamwambia wewe kasome tokenomics tu. Achana na mimi. Mimi nipo. Lakini kasome tokenomics itakupatia peace of mind zaidi. Lakini that day ulinifurahishia siku yangu sana, nikasema ah, huyu kijana na wenge bado. Saa 11 ameota inki imeshuka iko 0.1.
Yeah, yani unajua bwana, wanasema unapong'atwa na nyoka ukiona jani unashtuka.
Yeah. Hata lazima utashtuka tu.
Ndio kitu kinatokea hicho.
Yeah, ni kweli. Yeah.
Yeah. Kwa sababu unakuwa nimefanya vitu vingi alafu vyote naviona kama vile yeah.
Matokeo yake huyaelewi yani. Yeah, that was, of course ni vizuri kuwa cautious. Na unajua mimi kidogo nilikuwa najitahidi kuwa professional. Unajua kwa mimi, kwa mfano saizi professionalism yangu mimi ni kueducate. I'm a financial educator, not advisor. Kwa hiyo huwa najitahidi sana kumfanya mtu afanye maamuzi kwa vile alivyoelewa, lakini sio kwa sababu mimi nimemwambia. Yaani kwamba nimshawishi kwamba fanya hivi, hicho ni kitu ambacho mimi nakiescape kabisa, kwa sababu itamfanya mtu afanye maamuzi ambayo sio sahihi, na kufanya biashara sahihi sio ndo guarantee ya wewe kufanikiwa, ila kufanya biashara sahihi kwa kutumia approach sahihi. Sasa hapo ndo unaweza kujitengenezea matokeo mazuri. By the way, kuna swali nyingine nilikuwa nataka kujua. Let's say if Inkryptus didn't exist, unaona yani unajiona wapi kwenye crypto ya, I mean kwenye space ya cryptocurrencies kama isingekuwa Inkryptus kuja hapa katikati ambapo tumeweza ku revamp labda financial state zetu kwenye digital entrepreneurship space?
Honestly.
Yeah. In honestly kabisa, yeah.
Honestly kabisa, nikizungumza kabisa ile kutoka moyoni.
Yeah.
Mimi nafikiri ningekuwa out of the business.
Really? Okay.
Nisingekuwa na involve kabisa na crypto kwa sababu nilikuwa nimeshatoka. Yeah, nilikuwa nimeshatoka. Hiyo issue ambayo nimekuambia ya crash ile 2022 ile, pamoja na issue zingine za hizo ambazo nimekuambia awali hapo, unaingia kutokana na hype, unapoteza.
Yeah, ile kipindi kile.
Kwa hiyo nishakata tamaa. Yeah, kwa ningekuwa out yani, najua ningekuwa sifanyi tena.
So tuseme kwa namna moja au nyingine Inkryptus imeweza kujenga Na kuongeza ile confidence pamoja na maamuzi sahihi kuona kwamba yes, there is a good project that are existing in the industry.
Yeah. Unajua imerudisha imani, yani imenirudishia imani kiasi kwamba saizi unaweza ukakaa ukajua kabisa okay, unaiweka kabisa Inkryptus kwenye malengo kabisa kwamba bwana, nataka nifanye hichi, nitatumia hichi, nitajenga hichi, hichi nitafanyia hichi, hichi nitafanyia hichi, alafu hichi nitaweka kwenye Inki.
Sawa sawa.
Umeona?
That is good.
Tofauti kabisa.
Na hiyo ni kitu ambacho mimi nakitamani kwa sababu unajua for the project to excel inatakiwa upate organic community.
Nilikuwa sina
Yaani kuna wale watu ambao wanakuwa kwenye community. Kwa mfano unaona hata Matic ilivyokuwa imepanda mpaka shilingi ngapi, kaja ikaporomoka mpaka 0.2. Sasa 0.2 ina represent equity pamoja na watu ambao wameinunua wakiwa wanajua kwa nini wameinunua. Ile ndio inamaanisha hivyo. Ila zile nyingine ni wale ambao wanakuja, oya tununue itapanda. Unaona? Kwa hiyo hii perspective ya mtu kuwa na mentality kwamba okay, anaweza akadiversify kwamba I think hapa inabidi niwe na inki kadhaa, labda nikafanya na kile na kiko tayari ashaona kwamba moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vika uphold purchasing power yake ni inki. Kama tu ambavyo mtu anaona ninunue ardhi halafu nyingine nitafanya kule na kule. That is the reason why we are trying our level best kufanya watu waone what is exactly about Inkryptus. Na swala la kizushi. Inkryptus wakati naingia sokoni mwaka 2020 of course it is imeanzishwa Brazil na CEO anaishi US, Maryland, lakini market exponential growth ya market I was given the, yani mimi ndo nilianzisha sasa public users. Swala kama lile kwako wewe kuona kampuni kutoka US, I mean kutoka Brazil, CEO anaishi US, alafu pioneer wa kwanza atoke Afrika, alafu mtu mwenyewe kipindi kile unakumbuka tulikuwa katika position mbaya sana financial. Kwenye akili yako ile kusema ule ukweli ukweli kabisa, ulikuwa unachukulia katika perspective ipi chances ya biashara kufanya vizuri?
Mi naweza nikakwambia, mi nilikuwa naamini kama hii biashara ni legit, nilikuwa najua itafanya vizuri.
Sawa sawa.
Kwa sababu nimekuona, unajua tu mimi nimekuona, nimekuona ukiwa unafanya biashara ambazo hazikuwa hata na sio good income, hazikuwa na foundation nzuri, lakini bado ukawa unaweza kuzipush kiasi kwamba nikaa nasema huyu jamaa kama atapata biashara ambayo ni legit atafanya vizuri sana.
Good income. Foundation nzuri, yeah, of course. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nikaa nasema kama hii biashara iko vizuri itafika mbali.
Lazima itafanya vizuri.
Ya. Nilikuwa sina doubt.
You never doubted about me.
Sina doubt. Ndio maana nikaa nasikilizia kwa mbali tu hivi.
Ya, nakumbuka hata group la kwanza la Inkryptus tunalitengeneza tulikuwa mimi, wewe, Charity, si tulikuwa wachache sana sana sana.
Yeah, tulikuwa wachache sana, tulikuwa wachache sana.
Yeah.
Mimi nachoshukuru tu kwa kweli nimeijua mapema kiasi kwamba nikapata muda wa kuitafakari.
Sawa sawa. Wa kuitafakari, kuianalyze.
Yeah.
And so far unaweza ukaizungumzia Inkryptus katika mazuri sana. Yani does Inkryptus has, I mean in one way or another tunaweza kusema Inkryptus imekutengenezea engo ya kuweza kukaa na mtu kamwambia bwana, ecosystem ya blockchain ina vitu ambavyo vinaweza vikaanza from the scratch na vikakubadilishia maisha kabisa.
Sana. Yes, kabisa. Tena tena kabisa yani. Sina hata kuna mshikaji wangu mmoja hivi hajui sana hata issue za coin. Waga sometimes namwambia hebu angalia, anaangalia, anasema hii mbona iko stable sana.
Yani ukiangalia price toka tumeanza mpaka saa hizi.
Yani nafikiri iko very stable, yani ni moja kati ya coin ambazo ziko very stable. Unaona?
Sawa sawa.
Inakuwa na fluctuation za hapa na pale ambazo ni very normal.
Normal.
Kwamba inapanda inashuka, inapanda inashuka. Hiyo ni kitu cha kawaida kabisa kwenye crypto. Kama hicho ukijui unaweza uka struggle vile, lakini kitu cha kawaida kabisa, utegemee price itapanda, itashuka, itapanda, itashuka, itapanda.
Yeah, that's very normal.
Hizo ni very normal.
Na mimi napenda kuambia watu ni kitu ambacho hauwezi kukicontrol, kwa inabidi ufiti kwenye mfumo.
Yeah. Lakini generally iko very stable. Ukiangalia kwenye long term iko very stable.
Yeah, definitely. So kuna swali moja ambalo ningependa utoe kama experience na ushauri. Kuna kitu kimoja ambacho kipo. There is a huge fog of misunderstanding kati ya kutengeneza pesa kwenye crypto na watu wanaozungumza kutengeneza pesa kwenye crypto. I think umeshakutana na watu wanaweza kukupatia yani kwamba bwana, hii coin wiki ijayo itakuwa kiasi fulani, nunua leo and all that, na kuna ile uhalisia wa mtu kweli anaona yes, and invest up and I'm making money. I want you to give your opinion on the misunderstanding, wale wanaotengeneza pesa kweli na wale ambao wanazungumzia kutengenezea pesa. I think tumekutana na vitu vingi, kuna watu walikuwa wanasema Pi itakuwa milioni 800, kuna vitu vingi. Kwa hiyo nunua leo, wiki ijayo itakuwa hivi, mwezi ujao italistiwa hivi. Na kuna wale ambao kweli they have a strategy ya kuinvest na wanatengeneza hela. Please come up with your opinion on this perspective.
Kwanza kutengeneza pesa kwenye crypto, kitu ambacho nimejifunza kwa kipindi hiki kifupi ambacho na deal na mambo ya crypto. Kutengeneza pesa kwenye crypto it takes time. Yeah, sio kitu ambacho unaweza ukasema unaamka leo kesho umekuwa tajiri.
Sawa sawa.
Ikitokea katika watu labda milioni 1 ni mmoja, lakini au ndo wezi wenyewe sasa. Yeah. Lakini ni ngumu sana, yani kwamba umeweka hela leo, kesho umeenda umekuwa tajiri.
Kesho unaanza kufikiria kuwa tajiri.
Inahitaji muda, unaona, inahitaji investment pia, upate project, uinvest pesa, ikiwezekana invest na time na energy.
Inahitaji investment pia.
Yeah.
Yeah. Wewe mwenyewe uliinvest time. Yaani ule muda uliokuwa unahangaika kujifunza, that is an investment.
Sana. Ehe. Yeah.
Kwa sababu ndio ilikupatia confidence ya kufanya maamuzi.
Yeah, ni kweli kabisa.
Yeah.
Kwa sababu unakuta kwa mfano labda mtu ana dola tuseme 500 au 1,000, unataka ununue Bitcoin zikuletee utajiri. Mimi naweza nikasema ni uongo.
For the time being it will take a lot of time.
Yeah, ni uongo, ni uongo sana.
Yeah.
Kwa sababu unanunua kwa mfano Bitcoin leo.
Hata kama ikienda kufika dola milioni 1.
Ehe, kwa mfano tuseme tu kwa mfano leo iko kwenye dola laki na ishirini.
100,000, let's say. 120,000,
Yeah, okay, tuseme 100,000.
yeah.
Haya. Ina cap ya trilioni ngapi sijui.
Yeah, 1.5 trillion if I'm not mistaken.
Yeah, kitu yeah.
Yeah, 2, 1.5, 1.7 hapo.
Sasa ina maana ili ije idouble, wewe umeweka dola 1,000 yako, ili ije idouble ifike dola 200,000 sasa. Ina maana idouble ile cap sasa.
Yeah, kama ulikuwa na trilioni 3 hiyo ya trilioni 6.
That's not easy ujue.
Na wewe kama ulikuwa dola 500 unakuwa dola 1,000.
Sio kitu kirahisi yani, sio kitu kirahisi.
Yeah, kwa sababu sasa hizi the volume of the project kwa kweli ishakuwa kubwa. Kwa hiyo mpaka hela iingie ilete mabadiliko ya bei haswa.
Inatakiwa, yeah, huge injection yani
Inahitaji huge injection definitely. Yeah.
Kwa sio kitu kirahisi.
Yeah.
Unaona?
Na plus wale wanaozungumza kuhusu kutengeneza pesa, like unakutana na watu wanakupa promises like hii coin ukinunua hii itakuwa listed na dola 10. Hii coin uhakika bula linakuja mwezi ujao tutapiga hela sana, weka hii.
Mi sasa hivi I don't trust hizo kwa kweli unless nimekaa nikasoma nikaiona token ilivyo, na najua ukisoma token utakuja kurealize kwamba okay, haiwezi kufika hizo dola wanazosema ndani ya huo muda wanaosema.
Yeah. Na hata kama utajua itafika bei fulani, lakini you can never pinpoint exactly when.
When?
Yeah.
Hauwezi, hauwezi, kwa sababu ina maana hata Inkryptus yenyewe ukiangalia kwa mfano Inkryptus yenyewe saizi iko inacheza kwenye 1.6 huko, si ndio?
Yeah. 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 Yeah.
Ukiangalia cap yake na yenyewe kama dola milioni ngapi, sijui 3 sijui.
Yeah.
Yaani unajua kuangalia kweli ili double ina maana iziongezeke tena twice.
Ziwe milioni 6.
Kwa hiyo ni kitu ambacho huwezi kupinpoint kwamba kesho.
Kesho, exactly. It's not possible. It's not possible at all.
Yeah, it take time, yeah, na patience kwamba bwana project umeshaijua unakomaa nayo.
Sawa sawa. Yeah, you give it a time.
Yeah.
So kuna kitu kimoja ambacho kipo pia, swali moja lingine ambalo ningependa kushare. Kuna changamoto kubwa ambayo ipo kati ya business advisors and business educators. Kuna kundi la watu wengi sana ambao unakuta sometimes anakuja anakuambia kabisa nataka kuinvest huku, unajenga nyumba, achana na nyumba, au chukua mkopo au fanya hivi invest huku. Alafu sometimes unakuta matokeo yanakuja sio. Na in a real perspective obvious tunajua watu wengi hawana professionalism ya kuwa advisors. Na hata hiyo educators pia hawana hiyo professionalism. Wengi wanaenda na mihemko. Sasa this one has also tried, I mean has killed the industry. Unajua industry ya blockchain kwa watu wengi inaonekana ni utapeli tu. Yaani hata ukiona sasa ukitaja tu Bitcoin, wajinga tu matapeli hao. Hivi unafikiri watu kama hawa ambao wamelack professionalism wamechangia kiasi gani ile desperate ya kuwa na njaa ya kuwa matajiri overnight, kutengeneza mihemko, wamechangia kiasi gani kwa hii industry kuonekana kama ni ya wahuni? Mpaka sisi tunahangaika sana kufundisha ili ionekane kwamba kuna professionalism ambayo ipo huku.
Yaani kwa kiasi kikubwa sana. Na in fact wanaturudisha nyuma sana.
Yeah. Yeah.
Yeah. Kwa sababu unaweza kukuta unamtafuta una pitch business kwa mtu.
Yeah.
Unaona? Lakini the way mtu anavyoipokea
Na akikuangalia na wewe na kudisvalue kabisa kwamba huyu jamaa yani hadi wewe.
mpaka unaogopa kumwambia mtu mwingine. Kwanza Kwanza mtu anakuambia, "Ah, yani wewe yani wewe baada ya kuniambia vitu vya maana unaniambia kwa hichi kitu kwa hiyo."
Nilikuwa nakuheshimu sana. Unaniambia nini?
Unajua unaogopa kumwambia mtu mwingine.
I am telling you. Yaani unaona kama mbaya nikimwongea neno mtu atani disvalue kabisa yani.
Na ndio maana Tony, mimi I've been doing Inkryptus. Okay, nimeonyesha hapa kwenye tokea 2021.
Yeah, of course. Yeah, it's been many, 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 many years.
Yeah, contract yangu ya kwanza ilikuwa ni 2021. Na nimekuwa mzito kweli kumwambia hata rafiki yangu hata na Yeah, nimekuwa mzito sana kwa sababu unaogopa mapokeo.
Kushare kwa marafiki kwa bwana, hii kitu kinaweza kukusaidia bwana. Yeah, ni kweli.
Umeona? Alafu pia kuna ile mentality ya kwamba unapokuja kumweleza mtu kuhusu kitu fulani, alafu baadaye kaja kakiangalia akagundua kwamba okay, kuna some sort of commission kwamba nikiweka huyu jamaa anapata, anakuinterpret tofauti. Sasa anahisi kwamba wewe umemwambia kwa sababu ya commission.
Ndio njaa commission hiyo. Lakini it's not like you're having a good will kwamba bwana, this is the good thing. You can have a way to maximize your pipelines of income.
Yes.
Mtu anafikiria kwamba huyu shida huyu anataka commission.
Anaambia huyu ni shida. Kwa hiyo sasa mimi imenifanya kwamba bwana, mimi simwambii mtu, mimi nafanya mimi kama mimi.
Yeah. Let me just do it by myself.
Kwa hata benefit ninazozipata napata mimi kama mimi, sina wasiwasi wowote.
Sawa sawa.
Unaona? Sitaki kumwambia mtu kitu afu mwisho wa siku anakuona kwamba yani wananiambia kwa sababu ya commission. Wakati in fact pengine unataka
Wewe unaona kama ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia in one way or another.
ya unamwambia mtu kama bwana, huyu mtu naweza kumsaidia na kabisa, bwana huyu mtu, huyu angeweka hapa hela fulani, huyu ingemsaidia.
Sawa sawa.
Unaona? Ila watu wangu wote ambao mimi nimewaambia wakaweka, wote wanakuambia bwana Maro, hii kitu safi sana, safi sana.
Safi sana. And actually wengi wamekuja with the experience actually, wanakuona, wanakuuliza mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wanaanza, hey, let's try this.
Na sio wengi.
It's been years.
Yeah.
And I think hiyo experience hata mimi naipata ni vile tu kwa sababu wewe una professionalism yako ambayo unaifanyia kazi. Mimi niliacha kazi 2017. So I have no plan B. So nilivyoona Inkryptus, of course I had that feeling kwamba sasa unavyoambia watu kitu wanakuona kama vile ni njaa ya nini.
Yeah.
Lakini baadaye nikasema, you know what, let me teach. Me teach and then people will make a decision. And I think that was the right decision I ever made in my life, kwamba nifundishe tu alafu watu, when it comes to decision, watu watajua wenyewe waamue nini. Lakini as long as kitu kitaendelea ku prevail, I mean kitaendelea kusustain, eventually watu watakuja kukijua tu na kukifanya.
Uko sahihi sana.
Yeah. So last question kabla sijakupa nafasi ya kuweza kutoa your last message to the audience ambao anatusikiliza, anatutazama muda huu. Kipindi kile wakati tumefanya mambo ya crypto, tukaipitia changamoto, tulikuja tukaingia kwenye mambo ya forex. Of course forex it's watu wengi wanaihype sana and all that. Kwa sisi wengine kiukweli mimi hata nadhani unaonaga interview zangu nyingi ninazofanya nasemaga mimi siifanyi kitu kinachoitwa trading na sina mpango na wala sitaki hata kufundisha.
Ulishasema.
Yeah, nishasema mara nyingi sana. Of course tumekuwa na experience mbaya sana kuhusu hiyo kitu. Although hatuwezi kusema ni mbaya per se kwa sababu tulijifunza kitu. What's your comment on trading? Do you see it as a gambling the way people are doing it? Like, okay, hii chart imepanda hivi, ikishuka hivi lazima ipande hivi. Do you see it hiyo? Does it make any proper and professional reason to project the price of tomorrow just because last time ilipanda hivi ikafanya hivi?
Sitaki kusema it's gambling per se,
Per se.
kwa sababu kuna factor ambazo watu wanakuwa wanaziangalia na kuna muda zinafanya kazi.
Yeah. Sasa hapo mimi nazungumzia wale ambao wanadili na chati tu. Unajua kuna wale ambao wanakuta wanakaa and only.
Ile technical analysis, that's not
Kuna wale ambao unakuta wanaangalia chart lakini at the same time wanasikiliza leo Trump kasemaje, inflation imekaaje and all that. Kuna wale ambao unakuta anakuambia ikipanda hivi, ikashuka hivi, ikifanya hivi hapa hivi.
technical analysis ni yani ni uongo.
Yeah.
Kwa sababu nakwambia technical analysis ni uongo.
Hata waweza kuja kututukana hapa.
Yani kweli kwambia watatukana tu. Kwa sababu gani? Yani chart
Yeah. Chart ni
haiwezi kurepeat the same pattern.
exactly. Tulikuwa tunasema kwamba chart ni representation ya behavior ya buyers and sellers last time ilikuwaje. Yaani kwamba alikuwa ananunua hapa, alinunua ikapanda hapa, kauza ikashuka.
Ehe.
Sasa how would you say kwamba kwa sababu hapa ilipanda ikafika hapa na kesho na una guarantee hiyo? Si kama unavyosema kwa sababu Arsenal wakicheza sana na Leeds wanawafunga sana, hata mechi ya leo kuna uwezekano wa Arsenal wakashinda.
Yani kitu ambacho mimi nilikaa nikakianalyze kwamba unajua chart ya kununua ya mauzo na kununua na kuuza
Yeah. Kununua na kuuza, yes.
Haiwezi kurudia the same pattern ambao eti kwa sababu last time ilikuwa hivi kwamba bwana ilifika hapa kwenye price hii watu wakauza hapa wakanunua, kwamba eti hata this time mwezi huu pia ikifika kwenye price hii watu
Yeah, of course. Last time ilikuwa hivi. Yeah. Haiwezekani. That does not make sense economically.
Yani hai make sense kabisa.
Yeah.
Na nafikiri hata unavyosema kwamba watu wa forex watatutukana, wao wenyewe wanajua.
Unajua ukweli.
Yeah. Na ndio maana wanasema kwamba asilimia majority ya traders wanao trade, ya retail traders, majority wanapoteza.
Of course.
Unafikiri Ingekuwa kama tunachokiongea bado ni uongo, wangekuwa hawapotezi.
That's the truth. Na uzuri na sisi tushai kufanya, sio kwamba hatujawahi kufanya.
Ah, nishafanya sana, yani mimi nishafanya.
Tuka experience.
Yani mimi nishafanya sana. Ni game ngumu sana. Ni game ngumu sana.
Sawa. Sasa two last question. Question ya mwisho ni kwamba umekutana na kijana wa miaka 16 na dola zake 100, akakwambia umpe ushauri wa kuinvest kwenye Inkryptus. Utamwambiaje?
Dola 100.
Yeah.
Ungepandisha pandisha hata kidogo.
No, sasa ndo dogo ana dola zake 100 bwana, anambia bwana mimi nataka ni invest kwenye crypto, lakini wewe ukajaribu kumtengenezea roadmap ambayo itamsaidia somehow, maybe akifika miaka labda 25 aweze kuwa na matokeo.
Okay, of course miaka 16 ana time.
Yeah.
Ana advantage ya time.
Hana majukumu pia.
Ana advantage ya time kwamba hata miaka 10 baadaye bado ana miaka 26 hata 30.
Yeah, exactly.
Kwa cha msingi ni elimu.
Yeah.
Tafuta elimu nzuri, tafuta project ambayo ina sound, ambayo ina tokenomics nzuri.
Sawa sawa.
Yeah, ambayo unaweza ukaweka hiyo pesa ukaipa time.
Yeah.
Umeona tokenomics ambayo ina cap ndogo na ina tokenomics.
Sawa sawa.
Kikubwa ni ile economics, yeah.
Ratio, yeah, tokenomics ile ratio kati ya yani proper way ya kudistribute coin to the buyers and those ambazo zitakuwa sio kwenye market kwa ajili ya ile AMM.
Yeah. Yeah. Kikubwa ni hicho.
Yeah. So lastly, one thing I would like you to, I mean, utuambie kuhusiana na Inkryptus kidogo, and then you can give a message to the Inkryptus CEO pamoja na team ambao wako Brazil that they trusted us, tumekuwa tukicooperate mpaka project imefika hapa, lakini pia users wa Inkryptus ambao wanatumia, unaweza ukawapa message, lakini kwa wale ambao wanaiendelea kuifuatilia Inkryptus wanaitazamia kwa jicho la mbali, yani hii itaenda hizo wiki ijayo inaenda hii, wape message. Kwa anza message kwa CEO, wape message kwa watumiaji, lakini pia wale ambao wanaiangalia, na pia ucomment kuhusu Inkryptus yenyewe kama the final part of our conversation.
Mimi kwa CEO kwanza nimpe asante.
Yeah. Sawa sawa.
Asante kwa kutuletea project ambayo ina make sense.
Na kwa kutuamini
Na kutuamini kwamba tunaweza tuka push business ikakua.
Yeah. Sawa sawa.
Kwamba business kwa mara ya kwanza ikaanzia Afrika, then tukaipush ikaenda nchi nyingine.
Nchi nyingine, yes.
Yeah. Na pia Mungu ampe nguvu, ampe hekima.
Sawa sawa.
Yeah. Ampe afya, aendelee bwana aendelee kuinnovate, yeah, iwe kubwa zaidi.
Kuinnovate ecosystem iwe kubwa zaidi. Yeah.
Aendelee kucheza na roadmap ya Inki.
Sawa sawa.
Ifanye vizuri zaidi. Yeye pamoja na timu yake.
Sawa sawa.
Yeah. Watumizi wa Inki, wanaotumia Inki bwana wao wanajua bwana Inki mambo yake.
Utamu wake.
Yeah, wanajua Inkryptus bwana ikoje. Umeona, wengi wao wamesoma hiyo, wameielewa.
Sawa sawa. Yeah.
Wanajua kabisa kwamba hii ni game changer. Yeah. Na ambao hawajatumia, ambao wanahisi kwamba wanasubiri muda, waendelee kusoma of course.
Wanasubiri muda. Yeah.
Waendelee kuisoma, mtu akae chini angalie Inkryptus ikoje, Inki token inafanyaje kazi, inakuwa distributed vipi kwenye market, inaingia ingiaje, inflation control ikoje, plani zote za kucontrol.
Yeah. Sawa sawa.
Wasome.
Sawa sawa.
Wakisoma naamini watapata mwanga mkubwa kuliko hata chochote ambacho naweza kuwaambia hapa sasa hivi.
Yeah, that's true.
Yeah.
And the comment about the project itself?
Project kwa kweli, mimi unajua kabisa. Hii project mimi nikoje nayo yani. Yeah.
Yani chama chanda na pete.
Yeah, yani na plani nyingi tu. Umeona kwamba bwana ikifika hapa bwana nitafanya hivi, ikifika hapa nitafanya hivi, ikifika hapa na plani nikuze mtaji wangu ufike hapa, ikifika hapa, yani hivyo.
Sawa sawa. Yeah. Sawa sawa.
Sina plani kwamba eti nimeingia na natoka eti sijui kesho. Na ndio maana hata kama Sio kama ulishangazwa, lakini contract yangu ya kwanza tu ile ilivyoisha tu ile pale
Wala hata ukufikiria mara mbili.
Nakati nilikuwa naomba iishe ili ni renew chapo. Yaani wewe unafanya masiara ni. Nilikuwa naomba contract iishe ili ni renew faster. Yaani ushafika unaona hii contract itaisha lini ni renew hii?
Kesho nisikosi faida kesho mimi.
Ni renew hii. Sasa ukikosa faida ya siku mbili na sasa ili iweje sasa unakuwa at the end of the day umekosa faida ya siku mbili alafu inakuwa haina maana.
Yeah, inakuwa haiwezekani. Yeah, inakuwa ni uzembe ambao hautakiwi kabisa kwa kweli.
Kwa hiyo imeisha tu sasa hivi hapo umeangalia kwamba mzee pele kime pop up kwamba okay, contract imeisha. Okay. Kwa sababu cha msingi nachosema pia, unapoinvest usiinvest kwa ajili ya yani una pesa yako unataka sijui ufanye kitu gani, alafu unaichukua nayo una invest. Baada ya siku mbili tatu nayo unaitaka tena.
Sawa sawa.
Ni bora ukatulia kwanza.
Okay, na nadhani hicho ni kitu ambacho nakizungumzaga sana. Pesa ya dharura sio pesa ya uwekezaji.
Ya pesa ya dharura. Yaani okay, hiyo pesa ya dharura fanya kwanza hicho kitu cha dharura.
Yes. Be at a peace of mind
Alafu utakuja utatafuta hela, utainvest.
ambao unaona kabisa I can leave it to grow.
Naweza nikaiweka nikatulia bila stress yoyote, na bado nikala chakula, nikalala fresh usiku nini, sio unajua.
Hiyo sasa inakuwa ni nzuri kuinvest. Sawa sawa. Yeah.
Sio kuweka hela mahali afu bado usiku ukawa unashindwa kulala una
Kweli maana ukiamka tunakuta simu hizo, "Antoni umeamkaje bwana? Uko salama eh?" Si kwamba anapendwa ila mtu anahisi labda pengine Antoni ndo ameshikilia hela.
Au anajaribu kuangalia uwepo wako kwamba okay, una mudi gani kwanza.
Huyu yupo? Yeah.
Ukicheka basi anajua okay, yeah.
Anaona yeye. Na I think hicho ni kitu ambacho tutajitahidi kuambia watu, elewa biashara ili uwe na amani ya maamuzi, sio amani kwa sababu fulani aliye kuelekeza kuhusu biashara kafurahi. Yaani akikasirika na jamaa leo kama ana mood, mbona hajapost? Yaani inakuwa it's very chaotic na I think watu wanatakiwa wajifunze sana kuhusu hilo.
Yeah.
By the way, mi niseme nakushukuru sana brother for your time. Tumekuwa na very enlightening conversation ambayo nadhani watu wengi sana watajifunza kitu, na this is our first episode of Inkryptus Diaries, na tuliamua kuanzisha hiki kipindi kwa sababu tumekuwa tukishuhudia watu wengi sana wanawashawishi watu kuingia kwenye biashara kwa sababu labda nifanya hivi, which I think personal spendings baada ya mtu kupata faida does not matter anything with the logic and the validity of the business.
Yeah.
Mtu anapotumia pesa zake atajua yeye mwenyewe, lakini cha msingi nadhani ni tusaidiane kuweza kuwaonesha watu kwamba kweli tumepitia experience mbaya at some point, lakini haimaanishi kwamba blockchain ecosystem ni mbaya, ila watu ambao wanaamua kuifanya vibaya au kuitumia vibaya ndo wanaifanya ionekane vibaya, na watu ambao wanatumia blockchain vibaya wanaitumia kwa kuangalia watu wenye mihemko na hisia.
Yeah. Inaonekana vibaya.
Lakini mtu anayetumia maamuzi kwa kutumia akili, obvious lazima atakuwa katika ile asilimia 10 mpaka 12 watu ambao wana matokeo mazuri kwenye cryptocurrency investment pamoja na blockchain ecosystem. Kwa hiyo tumeanzisha hiki kipindi na tunaamini input yako ambayo umeshare, kwa sababu umetia changamoto na obvious Inkryptus imekubadilishia mtazamo na kukupatia imani mpya kuhusiana na mambo ya digital entrepreneurship.
Kabisa. Kabisa.
So tunaamini hata kuna mtu mwingine ambaye amepitia challenge ambazo tumezipitia sisi, inaweza ikawa pengine ni tiba kwake ya kufanya kwamba okay, kama Maro aliinvest muda wa kujifunza, basi let me invest time nijifunze, then niweze kuwa na maamuzi sahihi kabisa. Kwa hiyo we will be appreciating more people ambao tutawatafuta kwa ajili ya kuweza kushare experience zenu na Inkryptus, lakini so far so good, tunamshukuru Mungu. Na tulikuwa leo Dodoma, we came all the way to Dodoma to meet my brother Hergad Maro, and tumefanya interview yetu vizuri kabisa, and naamini watu wamejifunza vitu vingi kwenye hii interview. So thank you very much. This was Inkryptus Diaries by Dienacademy. Don't forget to subscribe. We are having so many things that you guys you really need to know for your tunasema nini, kwa tiba ya moyo, tiba ya akili na tiba ya maamuzi pia. So ulikuwa na mimi Anthony Mlelwa, lakini ulikuwa na my brother Tunasema see you next time and don't forget to subscribe.
Hergad Maro.
Lakini kumbuka conversation hizi zimeletwa kwenu na Inkryptus Wallet, moja kati ya wallet bora kabisa ambayo ndio tulikuwa tunaizungumzia leo. Ukitaka kujenga portfolio yako ya digital asset, sisi tunakurecommend Inkryptus Wallet. We have of course we know kuna wallets nyingi, lakini Inkryptus is one of the best. Jaribu, tembelea Play Store, App Store, na hapa chini kwenye description tutaweka link ambao ukitaka kudownload hiyo wallet basi uta click, alafu itakupeleka moja kwa moja kwenye Play Store ama App Store, utadownload hiyo application yako na utaweza kuanza kuitumia. Lakini kama wewe ni mgeni kabisa na haya mambo, kama tunavyosema, njoo tujifunze. Ukishajifunza basi utaweza kuamua mwenyewe ujue kama ni kitu kizuri kwako ama sio kizuri. Lakini kwa wale ambao mna uzoefu, link utaikuta hapo chini kwenye description. Download wallet and then upate experience Kuhusiana na Inkryptus Wallet ambayo Bwana Maro ameweza kushare na sisi, imeweza kumpa tumaini jipya la kuiona kwamba ecosystem ya blockchain ni dunia mpya ya ujasiriamali. So see you next time and ciao.
Inkryptus, yeah, that's the shield I trust. Crypto real, no hype, no rust. Blockchain dreams built block by block. One wallet, one world, yeah, we breaking the lock. It's Inkryptus, powering the shift we need.